Kuna ukwepaji wa kodi, na ndio maana nakuta leo wamefunga baada ya kusikia watu wanakuja. Lakini tatu, inaonekana kabisa kwamba wanaofanya kazi wale ambao wameletwa kwa ajili ya kufanya shughuli hizi hawana vibali vya uishi, na hasa kwa wale wageni, na ndio maana wamekimbia. Lakini jambo la nne na la tano, vyombo vya dola vipo na watu wengine wapo, watafanya uchunguzi zaidi kuweza kujua. Tumemwambia wajue eneo hili ni la nani, limesajiliwa chini ya nani, eneo hili ni viwanda au sio viwanda. In fact hatutaki kuua viwanda vilivyopo, teknolojia nzuri sana, lakini je, kuna technological transfer? Sisi kama nchi tukitaka kufaidika tunapata hiyo teknolojia au teknolojia imejificha? Je, nchi inafaidika kupitia mapato? Kama ndio au hapana, tunajua. Je, kuna mifumo ya kutolea maji taka ndani ya viwanda vyetu iliyo sahihi ili kutokuhatarisha afya za Watanzania? Hilo na lenyewe tunaliangalia kwenye masuala ya environment. Ndio maana unapoweka kiwanda lazima upeleke taarifa ya environmental impact assessment ili wenzetu waweze kupatia NEMC waweze kupatia certificate ya kwamba kiwanda chako kinakidhi na hakiwezi kuleta madhara afya kwa wanadamu. Lakini lazima pia kuwe kuna tathmini zingine zote. Sasa kwa sababu leo ilikuwa ni ghafla na jana ilikuwa ni ghafla, vyote hivyo sasa wataalamu wa NEMC, wataalamu wa TRA, wataalamu wa FCC, wataalamu wa Toyota wenyewe wote watatoa taarifa yote ya pamoja kujua sasa hawa watu kama ni kosa, ni kosa la kiasi gani na kosa hilo ni nini. Ziko mtaani ndio, kwa sababu hapa wanauza, manake automatically bidhaa ziko mtaani. Ndio hicho anachowaambia kwamba hata yale magari ambayo tunasema inawezekana polisi hawakufanya kazi yake kule barabarani, leo tunaanza kujua kwamba kumbe assumption nyingine very likely kwamba dereva ni mzuri, tajiri wa basi ni mzuri, lakini bidhaa wanakokwenda kununua sio wazuri. Wakiandika kwamba ni mali ya Toyota nzuri yenye kiwango kizuri, lakini kumbe sio ya Toyota yenye kiwango kizuri.
Funga hapa na tutaendelea kupafunga mpaka wote wapatikane. Saizi tunavyoongea, wengi wa magodauni haya na viwanda hivi wamefunga, hawapo. Na kuna kitu tunaendelea kujifunza kutokana na hapa, kwa nini wakimbie? Kwa hiyo wenzetu wa immigration wako hapa, jeshi la polisi wako hapa na taasisi zingine zote ziko hapa. Tutawajua wenyewe, lakini tutajua kwa nini bidhaa hizi zimeingia kwenye maeneo yetu haya na zinaenda maeneo gani. Kwa hiyo ukweli wote utabainika ndani ya siku mbili hizi tatu. Lakini tukubaliane kama ambavyo umesema Mheshimiwa Rais, kwa kweli kinachofanyika ni kitu cha kihuni, cha uhujumu, ni kitu ambacho kinahatarisha maisha yetu sisi wana Kinondoni, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Kama ambavyo umesema, ukiangalia hii sticker hapa imeandikwa kabisa hapa genuine parts made in Japan, lakini ni kitu ambacho kimetengenezwa hapa Afrikana Kinondoni. Kwa hiyo tutafuatilia kusimamia kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya uchumi na maisha yetu sisi wa Tanzania. Asante.
Kwa sababu ndugu zangu, bidhaa bandia mara nyingi zitakuwa ziko chini ya kiwango, lakini bei inayouziwa ni almost ile ile ya bidhaa halisi. Sasa FCC tupo pamoja na mamlaka nyingine za serikali, polisi kwa mkoa, kuna mamlaka nyingine kama TRA na TBS. Tunafanya operation kama hizi za mara kwa mara, lengo ni kuclear soko au kusafisha soko, kwa sababu kazi kubwa ya FCC ni kuondoa bidhaa bandia sokoni, na zoezi kama la leo na jana ni zoezi mojawapo. Mkuu wa mkoa amesema kwamba ni uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba hii bidhaa ni feki. Ni kweli, sisi tunafanya kazi kwa suspicion kwamba tumehisi mzigo huu una matatizo, tutachukua sample hapa na wahusika wataandikiwa hati ya ukamataji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watafika ofisini, watapewa maelekezo kwamba mzigo huu una shida kwa sababu gani. Lakini wakati huo pia wamiliki wa nembo kwa maana Toyota na Nissan na wengine lazima wahusishwe. Kwa watakuja pale, watapewa maelekezo na watachukua sample, wataleta kitu inaitwa verification report au ripoti ya uthibitishaji kwamba mzigo huu ni halali au sio halali.